Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Asante sana mwandishi wa habari. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu siku leo kuamka salama, lakini napenda kutambulisha majina yangu. Naitwa Hamadi Nchola, ni mfanyabiashara wa soko kuu, lakini ni mwenyekiti wa masoko ya mkoa wa Mwanza. Nizungumzie swala la kutolewa kwa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kuboresha masoko au ofisi za masoko. Lakini ni sawa, lakini mimi niseme kwamba masoko yako mengi, hususan hata soko letu la muda hapa Mbugani, yako masoko ambayo ni muda mrefu hayana ofisi kama soko la Mkuyuni, Igogo, Igoma, Mkolani, Nyegezi, Mabatini na masoko mengine yapo jumla tuseme kama 14 wilaya Nyamagana. Niseme tu haya Nyamagana, niache sehemu zingine. Lakini vile vile nimetembelea masoko ya Misungwi, nimetembelea Ilemela, lakini sijaona kama kuna ofisi. Hazipo ofisi kabisa. Na ukiangalia masoko ya zamani ndio ambayo yalikuwa yanachangia tozo mbalimbali za serikali kama leseni, ushuru, pango, service levy. Lakini leo hii zinatolewa milioni 10 kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wanafanya majina machinga. Lakini wafanyabiashara ndogo ndogo, masoko yote ni wafanyabiashara ndogo ndogo, kwa sababu hakuna mwenye mtaji wa milioni 3, 10. Sana sana kuanzia laki mbili, kuanzia laki moja, laki mbili, laki tatu, labda kwa milioni 3 labda. Hiyo ni labda. Lakini serikali iliangalia kwa mapana sana, kwa sababu mara nyingi imekuwa ikibobea kuzungumzia wafanyabiashara ndogo ndogo ambao ni machinga, wanashindwa kuelewa ni nani ambaye kipaumbele apewe nani, kwa sababu hata mtu unapokuwa na ng'ombe zako ukiangalia na ng'ombe kwenye zizi, si ndio unaochunga, si ndio unaokamua? Hata kama wachungi hawapati majani ya kutosha, utakamua nini? Lakini ni sawa na sisi wafanyabiashara, kama nilivyosema, tunatoa tozo mbalimbali. Leo hii mara nyingi imekuwa kwamba kitamko tu wafanyabiashara ndogo ndogo. Naomba serikali iangalie kwa mapana ili ipeleke mikopo kwa wingi kwa wafanyabiashara wanaotii sheria kwenye masoko. Kuna hawa ambao kama sisi tuliopokea tukiwa na mheshimiwa mkurugenzi wa jiji, mheshimiwa mkuu wa wilaya Nyamagana, mkuu wa mkoa wa Mwanza, timu nzima ilikuja hii tukawapokea. Tukamwambia mheshimiwa mkuu wa mkoa, hao tumewapokea, haina shida kabisa. Tena alikuja mkuu wa wilaya akaja akashauri, jamani wakija mwapokee. Nikamwambia sawa. Na siku alipokuja viongozi wao tukawapokea sisi. Lakini la ajabu bado wanakimbilia barabarani. Yaani bado wana mawazo kwamba riziki ni barabarani. Kumbe wao inastahili watulie tu kwenye masoko ili wateja wale wawafuate sokoni. Mimi kama mimi nimejitahidi kuwashawishi, lakini waliopokea mapokezi yangu ni wachache sana, wachache sana. Kwenye 100 labda nao watano. Unaona? Lakini wale wangu wafanya biashara siku nyingi ambao nao wale wapo hawana shida kabisa na ni watulivu. Mara nyingi nimekuwa nikiwashauri, jamani tulieni, hakuna jambo lisilo na mwisho. Waswahili husema kwamba ngoma ya watoto ikivuma upasuka. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara wenzangu, mtulie. Na hata hivyo kwenye masoko mengine nimejaribu kuwatembelea na kuwashawishi na wamewapokea haya. Hata karibuni nilikuwa kule Ilemela nikiongea na mkurugenzi pamoja na viongozi wa masoko ya Ilemela kwamba nikamwambia mheshimiwa mkurugenzi, hao viongozi tunawashauri kwamba wao watumie masoko na wachangie tozo mbalimbali za serikali. Tukayamaliza mbele mkurugenzi na wale wakasema haina shida. Lakini hili swala la kukimbilia barabarani, nafikiri serikali sasa hivi iliangalie kwa upande wa pili, kwa sababu hawa ni wavunjifu wa sheria, ni wavunja sheria moja kwa moja. Ni wavunjifu wa sheria. Mimi nilizungumzia si kweli maneno haya nilikuwa nasema wao wanasema hivyo, lakini mbona sisi tunapata wateja msokoni? Wao ni akili zao zinawatuma kwamba wao mabarabarani kama gari tu wao.
Mimi kama nilivyosema kwamba serikali ichukue sheria kama sheria. Mwenye kuhalifu sheria, sheria ifuate mkondo wake. Haiwezekani biashara ifanyike barabarani. Barabarani ni sehemu ya watembea kwa miguu na gari. Mwandishi wa habari, niseme kwamba umejenga nyumba yako ina chumba, bafu, choo, sebule, store. Hebu mwandishi wa habari upeleke kitanda bafuni, inakuja sio sehemu yake. Kwa hiyo ni sawa kama unapopeleka biashara barabarani. Barabara sio sehemu ya biashara. Sehemu za biashara ni sehemu zenye masoko na kwenye maduka tu basi. Magari yapite kwa usalama na watu watembee kwa miguu wapite kwa usalama. Mara nyingi imekuwa ikitokea shida sana kwenye magari hata watembee kwa miguu. Lakini nizungumze hata viongozi wakati mwingine sio najisahau, nimzungumzie Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Siku moja alisema kwamba nyinyi viongozi, mkurugenzi, kwa wilaya, kwa mkoa, mjitathmini. Hili swala mimi nilifikiria sana kwa yule mfanyabiashara alikuwa anafanya biashara pale barabarani. Yule alikuwa mfanyabiashara, yule alikuwa aliact kama anapeleka mahala fulani, sio kweli. Yule alikuwa anafanya biashara barabarani. Sasa Mheshimiwa TAMISEMI, waziri wa TAMISEMI angejaribu labda hata kufunga safari, kwa sababu wenyewe wana fungo lao. Akaja hapa Mwanza akaongea na uongozi wa Mwanza, kiwemo mkurugenzi mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, angeongea nao akajua nini, lakini alichukulia haraka sana. Mimi nafikiri maswala yeye baada ya kulia kwenye mtandao akajawa sijui na kitu gani haraka haraka, angelifanyia kazi. Kiongozi unatakana uwe makini. Kiongozi unatakana uwe makini kabla hujatoa neno hewani, ujaribu kulichambua kwa makini. Mimi nasema, mimi ni mtu mzima, nasema ukweli ukweli. Viongozi wajaribu kabla ya kutenda jambo fulani, wajaribu kuangalia hili jambo vipi. Sababu kuna wakati mwingine unataka kutamka na meyo ukawachanganya na viongozi wa chini. Sababu mimi hata niseme tu kwamba niliwachanganya viongozi wa mkoa wa Mwanza, ukashangaa. Mheshimiwa Rais alisema kwamba watu watengenezewe maeneo yao, na serikali ya Mwanza hii ikiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wafanyabiashara walipelekwa maeneo husika kabisa na wakapelekewa miundombinu, walipelekewa umeme, walipelekewa vyoo vijengwa, mitaro ilijengwa kwa na barabara zikatengenezwa mpaka gari zinafika maeneo husika. Lakini leo hii tena kauli ya rais kama vile inataka ivunjike. Niseme tu mheshimiwa, kama alivyosema sheria zifuatwe, zifuatwe. Siku moja nimsikie akiongea Mheshimiwa Rais akisema sheria ifuate sheria tu kama sheria. Tusiache kufuata sheria, sheria ifuatwe. Sio maana haiwezekani mtu aamue kitu bali alioamua, hamna. Mimi nilikataa kabisa kabisa. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais ndio sahihi. Sheria ifuate mkondo tu moja kwa moja. Kama sheria zinabadilika kuwa tena si sheria, basi ifahamike. Niseme tu Mheshimiwa Rais asimamie hilo tu moja kwa moja. Mwenye kuhalifu sheria basi sheria ifuate mkondo wake. Ni hilo tu. Kwa hiyo niseme kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano kwa namna ya pekee anavyojituma, na baadhi ya mawaziri wapo walituma sana. Siwezi kuwataja majina, mimi nawajua. Walijituma sana, hata wakuu wa mikoa walituma sana. Hususan niseme tu uongozi wa halmashauri ya jiji ya Mwanza kama mkurugenzi, nimzungumzie na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, kwa namna ya pekee walivyoongea na hao waliokuwa barabarani wakatoka salama na amani moja kwa moja. Kwa hiyo niseme tu kwamba upendo uwepo, amani iendelee katika nchi yetu. Hatutaki uvunjifu wa amani katika nchi yetu. Kwa hiyo viongozi wanapoongea jambo fulani basi wawe makini.
Naam, kwa majina mimi naitwa Waziri Amadi, mimi ni makamu mwenyekiti wa masoko ya mkoa wa Mwanza.
Mtoto wangu.
Nafikiri mwenyekiti wangu mkuu amejaribu kuongea mambo mengi sana. Mimi nitaka kuongeza ni jambo moja. Kama serikali ya mkoa ilituambia kuwa kipindi fulani ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 1, haisi zizunguzwa kwenye masoko ili zilete wafanyabiashara katika masoko. Lakini cha ajabu mpaka sasa hivi hatujaona gari.
Tunaiomba serikali magari yapite kwenye masoko kama tulivyokuwa tumeazimia, yapite kuanzia sasa hivi. Kwa sababu gani? Kero imekuwa ni nyingi sokoni na wafanyabiashara wanalalamika kila siku. Sasa hivi viongozi, ni kwa nini mtuahidi hivi lakini hajafanya hivi? Na jambo lingine jamani, masoko yamebaki wazi. Tunaomba serikali iangalie watu walioko barabarani, warudi masokoni. Hivyo wanaposema kuwa masoko hayana nafasi ni uongo. Masoko yana nafasi kubwa sana za kufanyia biashara. Wote warudi kwenye masoko, nafasi zipo. Kama soko la Mbugani lina nafasi nyingi sana ile. Na waomba kwa zaidi ya hata 800 waje humu, mimi nitawapa nafasi. Nataka niseme kitu kimoja, hakuna nafasi inayouzwa. Kama wapo waambieni waje waione uongozi wa soko, wawape nafasi. Kuna nafasi fulani zimetengwa hapa nyuma ya soko hapa, kama ile soko la kuku. Kuna nafasi za watu karibu 200 na kitu 300. Lakini wote wamekimbia, mameza yamebaki wazi. Kwa hiyo naomba wanaosema hivyo waje niwape hizo nafasi wafanye biashara. Na hivi soko hili lilikuwa lina umeme. Jana halmashauri ya Mwanza imetufungia umeme vizuri, sasa hivi inawaka umeme tatu. Tuna mpango kukaa kupanga kwa na tuongeze hata muda wa kuuza. Kwa kufunga saa 12:30 tuongeze hata mpaka saa 2. Kwa sababu taa zinawaka, usalama upo. Kwa hiyo naombeni sasa serikali iangalie hili, iwarudishe wafanyabiashara wote sokoni, na pia hai zisipite kwenye masoko kama tulivyokuwa tumepanga kipindi kile. Kwa sababu juzi hapa tuliitwa kikao pale kwa mkuu wa mkoa kwa ajili kusema ilikuwa ni mwezi wa 4 tarehe 1 gari zianze. Lakini akatuambia kuna mambo fulani yamejitokeza, itakuwa tarehe 1 mwezi wa 5. Lakini sasa hivi ni tarehe ngapi? Imeshafika tarehe 20 mwezi wa 5, hatujaona gari. Hilo swala walihimiza kwa haraka sana, wananchi ndio wanalilia hilo. Asante sana.
Kwa majina naitwa Rwegera Makubi Asumani. Mimi ndio katibu wa soko hili, soko kuu la mkoa wa Mwanza, pia ni katibu wa masoko ya mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo nakaribisha sana, karibu sokoni. Asante sana nikiwa kama katibu wa masoko ya mkoa wa Mwanza. Masoko yetu ya mkoa wa Mwanza hayana kwanza, hayana ofisi. Hata wale wachache waliokuwa na ofisi chakaa na zipo kwa sasa. Tumejaribu kutembelea masoko ya Misungwi, tumeenda Ilemela, tumeenda maeneo mengine kama ya Ukerewe. Tuseme mkoa wa Mwanza kwa ujumla masoko hayana ofisi, yaani ni kujenga sio kuboresha. Na naona serikali imejikita kwa wale wafanyabiashara waliotoka barabarani ambao kiwastani wengi tumewapokea kwenye masoko yetu, lakini sisi ofisi za masoko kwenye masoko hayapo kabisa, na kidogo tu ofisi ambayo ina masoko ni kidogo ni Kirumba Mwaloni, lakini kuliko baki kote hakuna ofisi kabisa. Namuomba Rais anapotamka kwamba anaboresha ofisi za masoko pamoja na masoko yote yote hata yaliyokuwepo, kwa sababu mwanzoni watu waliishia barabarani, yalibaki magofu, na hata mwandishi wa habari ukitembea unaona meza ni mpya. Hata masoko ambayo yalikuwa, kwa mfano jana kwenye soko la Mkuyuni, soko lile ni soko kubwa, soko zuri, lakini nasikitika kwamba bado soko la mkulima linafanya kazi mpaka wa leo. Kwa hiyo namshauri mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na mkurugenzi waliondoe lile soko, linaathiri sana lile soko. Vile vile soko la Kamanga ambalo liko Mwaloni, lile sio soko. Lile soko tulikubaliana kwamba liondoke, naona bado naendelea kuwepo. Wafanyabiashara wengi wanalalamikia lile soko, kwa kuwa sisi viongozi wa masoko ya mkoa wa Mwanza wanatupigia simu, wanatuletea barua. Kwa hiyo naomba tu mkuu wa wilaya na viongozi wa mkoa kuhakikisha kwamba lile soko la Kamanga linaondolewa liende sehemu husika ilikuwa tumepangiwa, kwa sababu Rais alitamka maeneo ambayo si masoko wapangiwe masoko. Kwa hiyo tunaomba lile soko la Kamanga lipangiwe soko. Kwa hiyo ndugu, kwa wale wanaoingia barabarani wanakaidi amri, yaani wale ni watu wanaokaidi amri kabisa, kwa sababu Rais alitamka na akawaagiza wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na wakurugenzi wawatafutie maeneo. Kwa Mwanza, nashukuru viongozi wetu walihangaika sana na hili wamelifaulu, maeneo yamepatikana, lakini watu wanafanya tu ukorofi, wanarudi barabarani. Kingine nataka tu nishauri wale mawaziri wetu, waziri wa TAMISEMI, jambo alilosema lilikanganya watu sana na lilifanya watu wengi wakatoka kwenye masoko wakaingia barabarani. Ile tamshi na ile klipu iliyochukuliwa, yule mfanyabiashara mfanyabiashara mdogo ni mfanyabiashara wa Milongo, amewahi wanatengeneza design ya troli, wanafanya biashara kwenye troli. Kwa hiyo baada ya kuwa wale mgambo wamemkamata, ni halali kabisa. Yule alikuwa ni mkosefu kama wakosefu wengine, yule alipaswa kuadhibiwa, lakini kilichofanyika ndicho sio ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunaishauri serikali, hebu wao wanaachia wale waliowaagiza wateule wa rais wengine wa huku chini wafanye hiyo kazi. Si sasa jambo litokee kwenye kata ya Mbugani, waziri wa TAMISEMI aliyoko Dodoma ndiye alishughulikie. Ni kitu ambacho si sahihi. Wasiangalie klipu. Klipu watu siku hizi ni wadanganyifu, wanachukua klipu ya udanganyifu Wanampelekea waziri, mwisho wa siku waziri anatamka tamko ambalo si tamko sahihi, ambalo sasa linamfanya aliyekuwa mkosefu kuwa ni mwaminifu. Mimi narudia kusema yule aliyomkamata na ndizi ni wa soko la Makoroboi, tunamfahamu sisi, na soko la Milongo, na soko la Milongo tunamfahamu kwa sababu sisi ni viongozi wa masoko. Hiyo jambo kwa kweli lilichanganya watu na ndio limefanya mpaka sasa watu wanakimbia barabarani wakiamini waziri wa TAMISEMI amewaruhusu waende barabarani. Wao wanasema hivi, kama kulikuwa na katazo, mtu akaenda akauzia pale, waliomkamata kumuondoa pale wameadhibiwa. Kwa hiyo waziri wa TAMISEMI aliruhusu watu warudi barabarani, lakini sio hivyo. Ninaomba matamko mengine au kilipu zingine viongozi wetu wasio wanazifanyia kazi ni za udanganyifu. Kingine, tunaiomba serikali iwape, yani isimamie sheria. Kila halmashauri iwe na sheria ya adhabu kwa mtu anayeenda barabarani. Kwa Mwanza imekuwa ni masumbufu, yani watu mgambo wakipita wanatoa barabarani mizigo yao, wakiondoka wanarudi barabarani. Imekuwa kama ni mchezo. Lakini slogan yetu ya masoko, tunataka watu waingie sokoni wakalipe tozo za serikali. Sisi ndio tunatembea nacho hicho. Yaani kila soko lililojengwa tunashauri serikali kwamba wanapoingia sokoni wafanye mazungumzo na wale wafanya biashara, walipie tozo za serikali, kwa sababu serikali haina biashara. Biashara ya serikali ni wananchi wake wanaofanya biashara. Kwa hiyo sisi watu wa masoko tunaiunga serikali mkono kwa kutoza tozo mbalimbali za serikali, lakini ambazo sasa imefanya mazungumzo ambazo ni shirikishi, wanashirikiana na wale wadau. Baada ya siku hizi tozo ziweze kutoka kwa wafanyabiashara wadogo. Hata zamani nakumbuka tulikuwa tunakata vibali vya shilingi 500 unafanyia biashara 500 tu, lakini ile 500 kwa sababu ilikuwa ni inaanzia mmoja mpaka watu milioni 8 au milioni 10. Kwa hiyo unakuta serikali inapata mapato kutoka kwa wafanyabiashara ambao ni wananchi wake. Kwa hiyo tunaishauri serikali hiyo nalo iwakumbushe wakurugenzi au iwape maelekezo waanze kulifanyia kazi, kwa sababu serikali haina biashara. Serikali tozo inayopata kutoka kwetu sisi. Na mimi kama katibu niliona hilo na nakushukuru sana mwandishi wa habari, karibu sana soko la Mbugani. Kama nilivyosema, mimi ni katibu wa masoko ya mkoa wa Mwanza. Basi masoko yetu hayana ofisi. Tunamuomba Rais tena asielekeze kwenye masoko tu yale ya machinga yaliyojengwa. Kwanza hili neno machinga linapokuwa kama uingia sokoni, waitwe wafanyabiashara wadogo wa sokoni, wasiitwe wafanyabiashara wa machinga, waitwe wafanyabiashara wadogo wa sokoni, kwa sababu hata humu sokoni mwenye mtaji mkubwa unakuta na milioni 2, milioni 1, milioni 3, lakini analipa tozo za serikali. Tunalipa halmashauri, tunalipa leseni, tunalipa taka, na baadhi wengine wanalipa service levy. Kwa hiyo serikali inajipatia mapato kwa njia hiyo. Na nishukuru tu wakati tumekaa, ilikuwa ni kama mwezi wa, kama si wa kwanza, tulikaa na mkuu wa wilaya alisema mapato yetu imepanda inafikia bilioni 19.5, lakini kwa tunafikia bilioni 12, 13. Nishukuru Mungu kwa kufikia mwezi wa 7 tutavuka kiwango. Ni kwa sababu ya hao watu waliorudi kwenye masoko na ambao tuliokuwa wamekimbia sokoni wamerudi wakiwa wanalipia jiji. Kwa hiyo naishauri serikali iwape ushirikiano wa kurugenzi ili wapate sheria ndogo ndogo za kuweza kuwabana wale wanaenda kuenda mabarabarani. Wakifanya hivyo, serikali inapata mapato na pesa zitapatikana. Kwa hiyo hata uchumi wa nchi utapanda na huduma za hospitali, barabara zitajengwa kama kawaida. Baada ya kusema hayo, nikushukuru tu mwandishi wa habari. Karibu sana soko la Mbugani na masoko mengine ya mkoa wa Mwanza.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.